Siku ya tarehe ya 21 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, yaani mwaka jana, Bwana alinifunulia kuhusu habari ya ujio wa vita ya dunia mwaka huu wa 2026. Bwana akanisemesha kwamba kuna mataifa na mataifa yatasimama yaanze kupigana, mojawapo ikiwa ni taifa la Marekani, lakini pia nchi zile za Ulaya ikiwemo na Ufaransa yatasimama yaanze kupigana vita, na hii vita yenyewe itakuwa ni vita inayohusisha anga. Nimezungumza hayo mwaka jana mwezi wa 10, hali ikiwa ni shwari, hakuna dalili ya vita, na hivi leo tayari vita imeshaanza. Marekani, Israeli na Irani wanapigana. Hata pia leo asubuhi nimesikia Ufaransa naye na washirika wake na wenyewe pia wanajiandaa kuingia vitani. Sasa hebu kwanza usikilize kile ambacho nimekisema, alafu nini kimetokea sasa, alafu nitarudi hapa niseme jambo. Tazama.
Usiku wa kuamkia tarehe ya 20 ya mwezi huu wa 10 mwaka ni huu wa 2025, Bwana akanifunulia katika ndoto, nikatazama angani, nikaona ndege za kivita, ndege za kivita, ndege za kivita zikipita katika anga, tena hasa kwenye anga la Tanzania, zilikuwa zina cross, zinapita, zinapita. Lakini zile ndege, kuna ndege mojawapo ambayo ni kubwa, ambayo ni kama land nini, ni kama ni ndege ambayo ina kama uwanja wa ndege zingine kutua za kivita, na ile ndege nikaona ikiwa ina bendera ya Marekani, lakini pia nikaona ndege nyingine ikiwa ina bendera ya Ufaransa, nyingine nikaona ina bendera ya United Kingdom UK, na nyingine pia nikaona ina bendera ya Bulgaria, lakini pia na mataifa mengi ya Ulaya. Lakini pia kuna zingine nikaona ni chache sana za mataifa ya Amerika. Sijaona ndege za Kiafrika, nyingi nimeona ni za nje ya Afrika, mabara ambayo yako nje na Afrika. Nikaona zikiwa zinapita zinajiandaa kupigana na zinakwenda kushambulia. Hizo ndege ziko angani, hizo ndege. Na pale pale Bwana akaniambia, nataka uombee nchi yako, hii vita isije katua katika nchi. Kwa Bwana akaniambia nitazame tena upande wa kushoto wa anga, nikatazama, nikaona kuna maandishi yanapita. Wale ambao mnafahamu movie za wenzetu wale, na nafikiri hasa ni hawa nafikiri Marekani kule kuna kampuni fulani hivi ya production ya film huwa ikianza inaanza kama ni WB hivi, alafu ina maandishi yake, kwa hiyo kama inapita hivi na maandishi yake. Kwa hiyo ndivyo nilivyoona katika anga, nikaona kama logo ya namna ile inapita ikiwa na maandishi yake, lakini ya maandishi yalikuwa yakipita kwa spidi sana, kwa hiyo ikawa ni ngumu kuyasoma, ila nikafanikiwa kusoma neno moja tu ambalo ni kama anga na mengine, alafu ile logo ina Biblia, alafu ina kama hekalu fulani hivi, kama jengo la kanisa la hekalu hivi, nikaona ikawa imepita. Baada ya pale nikaambiwa tukio hilo linatokea tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa ukitafsiri mwaka huu mwezi wa 8 ushapita, maana yake ni ishu ya mwaka unaokuja. Kwa lugha rahisi, ninapoongea leo hii hapa, tumekwisha kuanza mwaka 2026 tumekwisha kuanza. Kwa hiyo mwaka 2026 kuna tukio litatokea. Sasa unisikie vizuri, ni tafsiri hii ndoto au niseme kile ambacho Mungu ameniagiza kusema. Naomba unisikie vizuri. Mwaka 2026 kutakuwa na ujio wa vita au maandalizi ya vita. Narudia tena, kutakuwa na vita ya mataifa. Mataifa mbalimbali yatapigana, ikiwemo Marekani, lakini pia zikiwemo nchi za Ulaya zikipigana, lakini pia Russia pia ikihusika kwenye hii vita, Bulgaria, hizi vita. Narudia tena, kutakuwa na vita ya dunia, yaani kutakuwa na ujio wa vita ya dunia, mataifa na mataifa yakipigana. Umeona? Na hiyo vita itakuwa ni vita ya anga, sio vita ya chini au ya majini, hapana.
Nimeona ni vita ya anga. Okay, lugha rahisi, 2026 kama tutaomba sawasawa, hizi vita za ulimwengu hazitaingia Tanzania. Narudia tena kwa mara ya tatu, mwaka 2026 kutakuwa na vita ya dunia au vita ya mataifa. Mataifa yatakuwa yakipigana, yakibato.
Vita vilivyoanzishwa na Marekani na Israel dhidi ya Iran vimeingia siku yake ya saba hii leo, Israel ikisema imeanzisha awamu mpya ya mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya miundombinu ya utawala mjini Tehran. Jeshi la Marekani limetoa video na picha zikionyesha kile lilichosema ni vifaa vilivyotumika katika mashambulio ya pamoja ya anga ya Marekani na Israel dhidi ya Iran tarehe 28 Februari. Kwa mujibu wa taarifa hizo, mashambulizi hayo ndiyo yaliyosababisha kifo cha kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Wakati huo huo, moshi mkubwa ulionekana ukipaa juu ya anga ya jiji la Tehran baada ya mashambulizi hayo. Video zilizothibitishwa na shirika la habari la Reuters zinaonyesha uharibifu wa mabarabara, magari yaliyokuwa yanawaka moto na vifusi vilivyotapakaa, huku vyombo vya habari vya serikali ya Iran vikisema zaidi ya watu 160 waliuawa baada ya shambulio hilo la anga lililolenga shule ya wasichana katika mji wa Minab kusini mwa nchi hiyo. Marekani imesema haikulenga shule kwa makusudi katika mashambulizi hayo.
Ni msukosuko uliotikisa mataifa kadhaa ya Mashariki ya Kati baada ya Iran kujibu mashambulizi ya Marekani na Israel nchini Iran yaliyosababisha kuuawa kwa kiongozi wa dini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Mauaji yaliyosababisha mihemko na maandamano na hata kutatiza shughuli katika himaya ya miliki za Kiarabu, mataifa ya Qatar, Bahrain, Jordan, Iraq, Saudi Arabia na Kuwait ambazo zimefunga anga zake. Ni hali iliyowapata katikati baadhi ya raia wa mataifa haya.
Ilikuwa around 9, so that is when I was taking my meal in a certain hotel. So thereafter, my phone started hanging. When I looked at it, there were certain alerts from our MOH, is it MOH or what? MOI.
Okay. Ni hali kama hii ambayo sasa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni nchini imetoa tahadhari. Kwenye taarifa yake, Waziri Musalia Mudavadi anasema takriban Wakenya 400,000 wako katika mataifa haya ya Mashariki ya Kati. Nikinukuu taarifa, Wakenya wametakiwa kuepuka maeneo yaliyo hatari na kufuata maelekeo ya maeneo yao ya utawala.
Kwa mbali ni at least 4 people were killed.
Ishi mataifa haya kujisajili katika balozi zao na kuishi.
I haven't heard from any.
Kitabu kile cha Isaya 46 mstari ule wa 9 hadi wa 10 nasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Anasema nitangazae mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu ana kawaida ya kukuonyesha mambo yajayo, unaambiwa sasa ili ujiandae. Ukisikiliza unabii huu ambao niliutoa, ni kwamba pia nikaona zile ndege za kivita zinapita kwenye anga la Tanzania. Kuna namna fulani Tanzania pia itaingizwa kwenye hii vita ya dunia. Kwa hiyo Tanzania inafaa muombe zaidi, na mnisikilize tu na mfuate haya ninayosema. Narudia tena, Tanzania mna kawaida ya kutokuwaheshimu manabii. Mna kawaida ya kudharau nabii ambazo huwa tunazitoa. Lakini mimi nawashauri nabii zangu ambazo huwa nazitoa, ambazo ni Bwana amenituma kuzisema, msizidharau, zifanyeni kazi. Ujio wa vita dunia umeshaanza. Umeshaanza. Sasa hivi China naye anajiandaa kuingia. Korea Kaskazini naye anataka aombwe aingie vitani. Russia naye ni hivyo, naye anajiandaa. Nchi za Ulaya tayari.
Bado tu nchi za Afrika. Vita ya tatu ya dunia inapigwa mwaka huu 2026. Na bahati nzuri nilisema tangu mwaka jana kwamba naona vita ya dunia mwakani, yani mwaka huu 2026. Tanzania pia tutaingizwa kwenye hii vita. Tutaingizwa kwenye hii vita. Narudia, mimi siko hapa kufanya mchezo, siko hapa kufanya kutafuta umaarufu whatever. Hapana. Niko hapa kusema watu mnaojihusisha na mambo ya prayer, maombi, ni muda wenu wa kuanza kuomba, maana ishara zimeshaonekana kwamba vita ya tatu ya dunia inapigwa mwaka huu. Sio itakuja, inapigwa mwaka huu, inatandikwa mwaka huu 2026, inapigwa mwaka huu. Nimeongea haya mwaka jana. Ndio maana watu muone umuhimu wa uwepo wa manabii katika taifa. Sisi manabii ni wajumbe wa Mungu. That's why sisi manabii haipaswi kuumizwa, haipaswi kupigwa, haipaswi kutekwa, haipaswi kufanyiwa mabaya. Sisi manabii tusikilizwe, maana jumbe ambazo huwa tunazitoa zinasaidia kuokoa nchi, kuokoa taifa, kuokoa wilaya zetu hizi, mikoa, familia na jamii yetu kwa ujumla. Kwa sisi inafaa sana tusikilizwe ili tuweze kutoa msaada, maana sisi tunaona mbele. Nani amejua kwamba vita ya dunia inapigwa mwaka huu? Lakini Mungu amenisemesha. Lakini tarehe 17 Agosti 17 mpaka Oktoba 17 kuna tukio kubwa la kidunia linaenda kutokea. Naomba hapa nisiliseme, lakini kuna tukio kubwa sana linaenda kutokea Agosti 17 au Oktoba 17, katika tarehe mbili hizo, Oktoba 17 au Agosti 17, tukio kubwa la kidunia linaenda kutokea. Sijui kama ni nuclear, I don't know, sijui, lakini tukio linaenda kutokea. Mimi nawashauri tu vizuri, sisi tuko hapa, mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa nini nimeyaonyesha haya? Ni ili kukuhimiza wewe umshike Mungu vizuri, umshike Mungu kwa akili zako, umshike Mungu kwa roho yako, umshike Mungu pia kwa hazina yako. Wako watu pia ambao ninawapa nabii kwamba kuna kitu Mungu atafanya kwako au kuna jambo la hatari mbele yako linakuja, alafu wengine wanadharau, na baada ya hapo kinachofuata ni watu kulia. Kwa hiyo mimi nikushauri tu, yawezekana ulipita huko na huko ukapewa nabii za mchongo mchongo, za uongo uongo. Unabii ambao mimi nautoa, kumbuka sitoi mimi, ni Mungu ananifunulia, alafu nakwambia, nikikwambia ni ili wewe usaidike, uweze kupiga hatua. Kwa hiyo mshike Mungu sawa sawa. Wale ambao mna mahitaji mbalimbali, namba yangu ya WhatsApp ni hii inayopita hapa chini. Unaweza kabisa hapo kuwasiliana na sisi alafu tutakusaidia. Tuna namba yetu inapita hapo chini, ni namba yetu hiyo ya sadaka. Unaweza ukachangia hapo mchango wako kwa ajili ya kufanya huduma isonge mbele. Unaweza pia ukaweka hapo zaka yako. Unafanya kazi yako vizuri, una mshahara wako milioni 1, toa 100,000, weka hapo kwenye namba yetu hii ili ifanye kazi ya Mungu hapa. Mtumishi wa Mungu hatakiwi kufanya shughuli nyingine, hatakiwi kuajiriwa, hatakiwi kufanya biashara, hatakiwi pia kulima. Anatakiwa aifanye kazi ya Mungu kwa 100%. Sasa tukianza tena kufanya kazi za kilimo na biashara, tayari tutashindwa kuwahudumia nyinyi. Kwa hiyo achilia hapo zaka yako kabisa. Achilia hapo vizuri zaka yako vizuri, alafu nitafute kwenye namba hiyo ya WhatsApp, then tutazungumza, tutaangalia jinsi ya kukusaidia. Basi ubarikiwe sana, uwe na siku njema. Amen.